Na tuanzie huko Morogoro kwa kuiangazia taarifa iliyowasikitisha wengi ya kifo cha mkulima. Mkulima mmoja amefariki dunia na wengine wanne wakiwemo askari watatu na mkulima mmoja kujeruhiwa vibaya, huku ng'ombe 74 wakiuliwa kufuatia vurugu zilizotokea katika kijiji cha Dihinda wilayani Mvomero baada ya wafugaji kuingiza mifugo zaidi ya 150 kwenye maeneo ya mashamba ya wakulima. Vurugu hizo zimeanza Disemba 11 hadi 13 mwaka huu, ambapo baada ya mifugo hiyo kuingia maeneo ya mashamba ya wakulima, wakulima nao waliizuia mifugo hiyo nje kidogo ya mashamba yao kwa makubaliano ya kulipwa fidia. Wafugaji hawakutimiza makubaliano hayo na badala yake walirudi na kundi kubwa la watu wakiwa na silaha na kutaka kuchukua mifugo kwa nguvu. Aliyefariki katika vurugu hizo ni Mohamed Musa, mkulima mkazi wa Dihinda, wakati majeruhi ni pamoja na mkulima na askari watatu, ambapo kati ya hao askari PC Peter hali yake ni mbaya na amesafirishwa kwenda Muhimbili kwa matibabu. Huyu hapa Kasilda Mgeni Mulimila akiwa na ufafanuzi zaidi.
Hili ndilo eneo la tukio. Vurugu hizi zimeanza mara baada ya maeneo ya mashamba ya wakulima kuingiliwa na mifugo na wakulima kutaka suluhu kwa kulipwa fidia. Wafugaji walikubali na kuondoka kwenda kuchukua fedha za fidia, lakini waliporejea hawakuja na fedha hizo, na badala yake walirudi na kundi kubwa la wenzao na kuanza kuwashambulia kwa silaha wakulima na askari waliokuwa wamefika hapo kutuliza vurugu na kusababisha kifo cha mkulima mmoja na kujeruhi askari watatu na mkulima mmoja, ambapo wakulima nao walianza kukatakata mifugo iliyokuwepo hapo na kusababisha ng'ombe 74 kufa papo hapo na wengine kujeruhiwa.
Baada ya wafugaji hao kupora kwa nguvu ng'ombe na kuwajeruhi wakulima hao wawili, wafugaji hao walikimbia, na ndipo kundi la wakulima wenye hasira waliamua kuwakatakata ng'ombe zaidi ya 150 waliokuwa wakiwashikilia.
Tukio hili limemfikisha wilayani humo Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ambaye ameanza kwa kutembelea majeruhi watatu kati ya wanne waliolazwa katika hospitali teule ya Bwagara wilayani humo.
Bahati mbaya kibofu cha mkojo kimepasuka sehemu ya kutoka mkojo. Kwa tulichokifanya jana sisi tulipompokea, tulienda naye theater, tukatoa njia ya mkojo kupitia tumboni, tuliweka suprapubic catheter na kuweka drainage ya kuondoa damu sehemu ya kiuno.
Wamechukua mbuzi wote? Mbuzi zote na ng'ombe wote. Pole pole.
Lakini askari wamethibitisha kwamba watawapata, wala usio na wasiwasi, wanafanya operation, watawapata.
Baada ya kuwajulia hali majeruhi hao, Waziri Nchemba akaelekea moja kwa moja kwenye eneo la tukio ambako kuna mashamba ya wakulima, lakini akabaini ng'ombe hawakula chochote kwenye mashamba hayo, na hapa anatoa angalizo kwa makundi haya mawili.
Njia bora ya kumaliza migogoro ya wakulima na wafugaji si kupigana. Kupigana kutachochea visasi kila leo. Ameuawa kwa yowe ya uongo. La pili, tumekatakata mifugo isiyoweza kusema ambayo pia shambani haikuingia.
Mifugo inayotoka wilaya ya Kilindi, inayotoka mkoa wa Manyara na Arusha, inayoingia kwenye kata ya Kanga na kata ya Mzia inatuletea maafa makubwa.
Kila aliyemuona yule mtu tumbo uko nje na mimi nasema kuzuia vifo, analia. Kila mmoja alikimbia kwenda kutafuta chochote kile ili liliwepo liwepo, maana tuwane.
Sasa wameanza kuingiza mifugo mashambani kwa lazima.
Migogoro ya wakulima na wafugaji wilayani humo ilikuwa imetulia kwa muda baada ya serikali mkoani humo kufanya vikao vya mara kwa mara vya mashauriano ya kumaliza migogoro ya humo ambayo imedumu kwa miaka zaidi ya 20 sasa, ambayo imekuwa ikisababishwa na baadhi ya watendaji wa serikali kugawa maeneo ya wakulima kwa wafugaji, lakini pia wafugaji kuingiza mifugo kwa makusudi kwenye mashamba ya wakulima. Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV, Morogoro.